Ya, ni Charles Wilbard Sabinian, mwenyekiti wa movement ya Samialism Malkia wa Amani na Malkia Online TV. Tukiwa katika kueneza zile R nne za Mheshimiwa Rais alizoasisi ambazo tunaendelea kusema ni maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko, kujenga upya. Lakini kama tunavyosema pia tumeendelea kumuona Mheshimiwa Rais katika upendo, udugu, umoja, amani, msamaha, haki, urafiki na ujirani mwema. Huu ndo usamialism. Kwenye sehemu ya kujenga upya tunaona kila mtaa, kila kata kuna ujenzi unaendelea. Hapa nilipo bwana ni kwenye eneo la Diwani Bakari, lakini pia ni kwenye eneo la Mheshimiwa mbunge huyu ni Profesa Kitila Mkumbo. Na hapa aliwezesha, hapa mnaona ujenzi unaendelea, kuna tofali za kutosha. Hapa kunajengwa madarasa. Na kukisha jengwa madarasa hapa, maana yake hata usalama wa eneo utaimarika. Lakini pia hata mtu anapokuja kupanga hapa atasema niko pale jirani na madarasa. Panajengwa hapa, ni Kitila Mkumbo hapa alishamwaga tofali na ujenzi kama unavyoona unaendelea. Lakini bado ni wakati naongelea nikiwa hapa naongelea kule mkoa wa Kagera. Kule mkoa wa Kagera Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia mkuu wa mkoa wa Kagera Mheshimiwa huyu Ajat Fatuma Mwase, lakini pia mbunge wa Bukoba mjini huyu ni Advocate Byabato, jopo la madiwani na wasaidizi wote wa serikali pale mkoa wa Kagera, kuna chuo kimejengwa pale. Hiki ni chuo kikuu. Ehe, kwa hiyo hiki chuo kikuu kujengwa pale mkoa wa Kagera, nini maana yake? Na tuko kwenye kujenga upya. Nini maana yake? Kwamba sasa wale vijana watakapohitimu waliotakiwa kuja Dar es Salaam wa mkoa wa Kagera wataishia pale pale mkoa wa Kagera kwenye hicho chuo kikuu. Maana yake ni nini? Ilikuwa mtoto atoke kule Kagera aje Dar es Salaam, gharama zile, si ndio? Sasa zinaishia pale pale Kagera. Lakini sio Kagera tu, ile mikoa ya kanda ya Ziwa, nikimaanisha Mwanza, sasa watakuja wale wanaohitimu kwenda chuo kikuu watakuja Kagera. Lakini pia naposemea kanda ya Ziwa kuna Mara pale watakuja Kagera. Lakini pia watakuja Shinyanga, kwa sababu nauli ya kutoka Shinyanga kwenda Kagera ni tofauti na kutoka Shinyanga kuja Dar es Salaam chuo kikuu. Kwa hiyo wale watakuja watakwenda Kagera. Lakini pia pale tuna Simiyu watakwenda Kagera. Lakini pale pia tuna nini huku? Kuna Geita watakuja Kagera. Kwa hiyo mtoto ilikuwa atoke Geita aje chuo kikuu Dar es Salaam, sasa atazunguka pale Chato, anakuja wapi? Anakuja Kagera. Kwa hiyo maana